Na watu wanaenda wakichoka. Una imagine elimu sasa imekuwa ghali, mzazi amejitolea, ameuza kile alikuwa nacho, amepeleka mtu shule, kazi zenyewe hazipatikani. Ukishapata kazi, serikali inataka kuchukua mshahara yote. Sasa utajitoa aje kwa lindi la umaskini ikiwa wakati ambapo unajaribu kusoma ili uje kujisaidia baadaye, serikali inakuja kufanya maisha kuwa ngumu zaidi? Mimi naomba serikali iweze kusikiza vijana, iweze kuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba zile shida ambazo zinasumbua zinaweza kutatuliwa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dennis Nyagaka. Kwanza kabisa nataka kusema ya kwamba mimi kama kijana sitafurahishwa sana katika yale mambo ambayo yametokea jana, na ningependa kusema ya kwamba rais wetu ametuangusha sana, kwa sababu nilikuwa tarajia akiongea azungumze ya kwamba tungependa tukaweze kusikiza kilio cha wananchi, lakini venye napo mambo yanaendelea hatujafurahia kabisa. Mimi kama kijana nimesema ya kwamba huo mswada ukaweza kuangushwa kwa sababu hauwezi kusaidia kabisa katika maisha yetu ya vijana ambao tuko hapa saizi. Nayo tu kwa sasa.
Kwa majina mimi ni Engineer Joja Lo. Yale yalitokea jana tunafurahia sana, na wa vijana tunawaunga mkono na muzidi kuwa hivyo hivyo, kwa sababu hii serikali imenyanyasa kila moja. Hatuna raha na serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto lazima ajue ya kwamba sisi ni Wakenya na hakuna mtu aliapply mamake amzae katika nchi ya Kenya. Tulistukia ya kwamba sisi wote tumesaliwa katika nchi ya Kenya. Hawezi piga kifua kwa jambo lolote ambapo anafanya, anapiga kifua. Wa vijana walijitokeza kwa amani na wa vijana wanataka haki yao. Na sisi wazee ambapo tuko nyuma yao, si pia itabidi tutaanza kudai haki yetu, kwa sababu Kenya ni yetu, na kama imemshinda auze Kenya, kila mmoja apewe portion yake, aende aishi mahali anataka. Kwa sababu vita yenye ilitokea jana, kama rais angekuwa ni mtu anaelewa, angeitisha hii maneno, watu wangeelewana mapema hata kabla haijafikia huko. Alafu anaenda anatoa wanajeshi katika barracks. Wanajeshi si watu wa kutolewa katika barracks kwa njia aina ile. Ile ni kazi ambapo ilikuwa ni GSU. Watolewe mahali wanakaa, wakuje waongee na raia, na raia wawache vita. Lakini wakati ule anaanza kutoa wanajeshi katika barracks, analeta wanajeshi katika streets. Hii mambo itakuwa namna gani? Katika jeshi si ati wanajeshi wote wamempenda, na wanajeshi hao hao wanaweza kufanya vituko. Tumeona nchi kama Burkina Faso, tumeona nchi kama hizi nchi za West Africa. Wanajeshi wamefanya nini? Wamefanya nini na president yuko? Wamepindua. Wanajeshi wangewachwa katika barak, Bwana Ruto akae na raia chini, watu wakubaliane, hii bili watu waangalie mahali pabaya itolewe, ile pali pazuri tukubaliane kama nchi tupitishe. Lakini ile analazimisha, hakuna mtoto wa mtu, wote tuko na kuna mtoto wa mtu. Na sisi ndio tulimpatia Bwana Ruto powers. Powers zote iko na raia wa Kenya. Power zote iko kwa mkono wa raia wa Kenya. Sisi tumempatia Ruto power, tumepatia judiciary power, tumepatia na parliament power. Lakini power zote ziko kwetu. Akitaka tuchukue power zetu tutachukua, kwa sababu hatutalazimishwa na ile kitu ambapo haiwezekani. Asanteni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.